Ajiuzulu, ajiuzulu Mangungu na try again, ajiuzulu. Sisi anatufelisha, tunasema anatufelisha Mangungu, anatufelisha. Sisi hatutaki kufelishwa na Mangungu wala nani. Sisi hatuwezi kuwa wanyonge. Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, try again, hatumtaki Mangungu. Sisi tumeshawasha moto, tumewasha moto, hatuboi na hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Sisi tumeshawasha moto, tumeshasema hatutamwacha mtu salama yoyote anayehujumu Simba. Hii Simba inahujumiwa. Simba ni mioyo ya watu, ya wapenzi wana Tanzania na wana Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunaumia sana kuona mwenendo unaokuja huu, mwenendo ambao sio mzuri.
Ni mbovu zaidi, sio mzuri kwa kweli.
Sisi tunafungwa goli 5, hakuna kiongozi yoyote aliyokuja akasimama kuja kutueleza kwa nini goli 5 tumefungwa.
Mwambie mwanangu, mwambie.
Kwa hiyo nasema hivi,
Wanakuja tunaambia kocha tumeachana naye. Achana naye kivipi?
wanamtoa kafara kocha, wameshamtoa kafara kocha, bado na wenyewe viongozi tunataka viongozi wajiuzulu.
Kocha na matatizo gani? Wacheza Wydad wanaomba Mungu Wydad nyumbani kwao.
Tunataka viongozi wajiuzulu, la sivyo tutaenda nyumba kwa nyumba kwenda kumtafuta Mangungu.
Wala wenyewe wameomba maji ya kunywa nyumbani kwao.
Na zima moto, na sitaboa wala sitapoa, mwanzo mwisho mpaka Mangungu
Mpaka kieleweke.
Tumesema ukweli. X, X, X. Tumeshasema, tumetia X, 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 X. Atoke Mangungu, atoke Mangungu, atoke. Hatumtaki, hatumtaki na hatutamtaka. Tumeshasema hivi. Haya, nashukuru sana.
Uwanjani tunaimba hii nyimbo.
Hey, mwanzo mwisho uwanjani, tukikutana uwanjani tunaenda kucheza mechi ya kimataifa. Mwimbo utakuwa ni huo huo kama hajajiuzulu.
Hatumtaki, hatumtaki Mangungu, hatumtaki.
Kama hatajiuzulu hatutakuja uwanjani.
Na besti yake wote hatuwataki.
Kama hatajiuzulu hatutakuja uwanjani.
Hatutakuja uwanjani.
Kama hajajiuzulu hatutakuja uwanjani.
Hatuji. Hatuji uwanjani. Hatuji uwanjani.
Hii habari imefika dunia nzima. Hii habari imefika dunia nzima.
Hatuji uwanjani. Hatuji.
Hii habari imefika mikoa yote.
Tushachoka.
Kama hatajiuzulu viongozi, hatuji uwanjani.
Hatuji uwanjani.
Sisi ndio tumesema tumechoka.
Tumeshachoka.
Mzee wa kazi, mzee wa kazi, nataka tuambie kitu kimoja, nataka tuambie kitu kimoja.
Tunamwambiaje? Aandae na jeshi, aandae migambo, aandae askari, anaondoka. Tutamfuata hata kwake.
Lindeni mali zenu, cha msingi ndio hicho. Bwana, mechi mbili, tusikilize kidogo. Mechi mbili za karibuni hamjapata matokeo ambayo mnayapenda.
Ndio.
Mlipoteza na mtani, akafukuzwa kocha, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Lakini leo mmetoka sare, mnasema Mangungu hamumtaki. Mwisho wa siku katiba yenu inampa nafasi gani Mangungu kumuondoa? Kwenye katiba inasema 51% ndo za Mangungu, 49 ndo za mwekezaji.
Ataondoka kwa bakola. Wewe subiri.
Lakini ukiangalia akiingia kwenye vikao vya bodi, Mangungu anaingia kama mjumbe wa kawaida tu.
Sawa.
Hana maamuzi yale ya 51%.
Angetuambia
Mnawezaje sasa ujumbe wenu ukafika sawa sawa na mkapata matokeo ambayo mnahitaji? Tatizo ni Mangungu, tatizo ni katiba yenu, tatizo ni nini kwa Simba?
tatizo Mangungu, tatizo ni Mangungu.
Mangungu, subiri kwanza. Subiri mjibu. Tunasema hivi, Mangungu kasimama kwenye 51%.
51 za kwetu.
Sawa. Na sisi tumesimama kwenye 51% kama mashabiki. Sisi sio mashabiki wa Mo, ni mashabiki wa Simba Sports Club kwa Mangungu.
Wa Simba Sports Club. Pamoja na yeye ni Mangungu, lakini wenzetu wana ushirikiano na sisi.
Kwa hiyo kama Mangungu yeye ameshindwa kushirikiana na sisi kutuambia kinachoendelea ni nini, sawa, kuhusu Simba Sports Club tumefungwa goli 5, tumekuja kupoteza tena pointi 2 hapa leo kwa hiyo na Namungo. Kwa hiyo nasema kwamba yeye kama ana asilimia zetu 51, tunataka angekuwa ameshatoka hadharani kuja kutuambia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club pamoja na wanachama kama sisi, sawa, atuambie ya kwamba bwana, kilichotokea hiki kufungwa goli 5 imetokea nini, atuambie. Sasa mpaka leo amenyamaza kimya, kanyamaza kimya, anafikiria nini mpaka kunyamaza kimya wakati sisi tunaumia mioyoni? Watu wamekufa watu 5 katika mechi ile. Goli la 5, watu wamekufa watu 5 katika mechi ile. Watu wameparalyze kwa katika mechi ile. Sasa tunasema kwamba kuliko watu endelee kufa kwa ajili ya Simba, waachie kama viongozi, watu wache kwanza na Simba, tutafute kiongozi wa mpito kwa ajili ya kuisimamia mpaka Kufanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo watu wache kwanza kama viongozi kama kina Mangungu na Terageni.
Kwenye upande wa katiba yenu hapo, katiba ya Simba ili Mangungu aondolewe anaondolewa kwa mkutano. Inatakiwa mfike 1000. Mkifika 1000 mnamuondoa.
Sikiliza, kuna kipindi tulishawahi kufungwa na Yanga goli 5.
Lini hiyo?
Mwaka 70 ngapi ile tulishawahi kufunga katika historia. Walijiuzulu, viongozi walijiuzulu. Sasa yeye leo mpaka leo ni nani mpaka ajiuzulu?
Kwa anatakiwa atoke ofisini, si ndio?
Hivi
Anatakiwa atoke ofisini, si ndio?
Ndio alitakiwa ajiuzulu.
Kwa sababu mmefungwa 5, si ndio?
Sio wa kwanza, sio wa kwanza. Hawajatuambia kitu gani kilichosababisha mpaka leo tumefungwa goli 5. Hawajaita conference ya waandishi wa habari watuambie sisi kama mashabiki wa Simba.
Wanamuonea kocha wa watu. Kocha wa watu kafanya nini?
Sawa.
Wanamuonea kocha kafanya kitu gani?
Leo hiyo umemtoa kafara kocha, wanatoa kafara
Kavala tu.
Kocha sio sahihi kufukuzwa.
Kocha sio sahihi.
Kocha anatakiwa na watu. Kocha anatakiwa aondoke na watu.
Sawa.
Kocha anatakiwa aondoke na watu, asiondoke peke yake. Sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tuko upande wa Mangungu, ndio ambaye tuna mamlaka ya kumweka pale na kumfukuza. Hatuna imani naye. Kuanzia leo Mangungu ajiuzulu, iwe kilazima iwe kihiari. Kama hataki basi sisi tunajua kwa nini.
Anaondoka kwa Bakola. Bakola.
Naelewa?
Kama hataki mtafanyaje?
Kama hataki Tunamwomba kwa heshima.
Mtamfanya nini?
Hasitaki tuvunjie heshima. Ishafika mwisho wake, kila kazi mwisho wake. Japokuwa katiba inasema bado inabidi endelee. Sisi kama wanachama na mashabiki tuko upande wa Mangungu, hatumtaki. Anamuongoza nani? Haya, sisi hatumtaki, anamuongoza nani?
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.